Unaona, nikutolee mfano, Bob Marley angedili labda na vitu vilivyo nje ya muziki wake au vya maisha yake, pengine sasa tungeshamsahau. Bob Marley amefariki miaka 41 iliyopita. Miaka 41 iliyopita wewe ulikuwa hujazaliwa, mimi nilikuwa sijazaliwa. Lakini leo tunasikiliza muziki wa Bob Marley na tunaenjoy. Lakini mtu aliyefariki sisi wote hatujazaliwa. Kwa nini tunamsikiliza Bob Marley? Kwa sababu aliconcentrate kwenye kuwapa watu chakula cha ubongo. Aliconcentrate kwenye kuandika nyimbo na kutoa nyimbo. Hakuwa na matukio, yani hakutaka kwenda na matukio. Sasa ukienda na matukio, maana yake kuna siku ambayo matukio yatazimika na wewe mwenyewe utazimika. Kwa mfano Bob Marley angekuwa ni mtu wa matukio, sasa hivi tungekuwa tunamsikiliza, tungekuwa tunamsikiliza. Kwa mimi niseme tu kwamba matukio yasiachwe, kiki zisiachwe, lakini kiki iwe inaendana na unachotaka kukitoa. Yaani lisiwe ile kiki likubwa afu kanyimbo haka hapo. Maana yake ni kwamba unajimeza wewe, lakini pia isiwe kiki ambayo baadaye hata wewe mwenyewe ukiiona umeshazeeka unasema huyu kijana gani huyu? Kumbe ni wewe. Huyu kijana mbona alikuwa mjinga sana? Kumbe ni wewe. Sio, unaelewa? Kwa hiyo iwe kiki ambayo itakuwa haina ukakasi mwingi.
Okay, sawa. Swali la mwisho kwako. Ni aina ipi ya kiki utamani kuziona mwaka huu? Because ukienda nchi kama ya Uingereza, sometimes Ed Sheeran anatoa kiki kwamba atoe ngoma mwezi mzima, lakini anakuja na surprise. Lakini kwa Bongo tumekuwa na kiki tofauti, sometimes mahusiano, wasanii kufa. Sitaki kuzungumzia sana, lakini kiki gani unatamani kuzisikia tena Bongo? Unatamani kuona style mpya ya kiki?
Mimi naona kiki yoyote inaweza kuwa mbaya au nzuri, inategemea na unavyoileta. Kwa mfano mtu anasema amekufa. Anatengeneza mtu amekufa. Nimeona ya mwisho mwisho mtu mpaka ajali imerekodiwa kabisa. Yeye mtu kaenda kalala mtaloni, nirekodini wanangu, tumerekodi tukio hili hapa limekuja. Sasa zile ni mbaya kwa sababu kifo ni kweli kila mtu atakutana nacho tu. Hatutakiwi kuogopa kifo. Lakini pia sio vizuri kujisingizia umekufa, kwa sababu siamini hata wazazi wanapoona kwa mfano kwa mshtuko, wana mshtuko wanaopata. Sijui kama wanakuwa wameshawaandaa wazazi au familia, kwa sababu unaweza kuigiza umekufa familia na wanasemaga mara nyingi wakifanya hivyo wanazimaga na simu, yani ili wewe ukimtafuta usimpate, ili aonekane amekufa kweli, sio, unanielewa? Sasa kweli ndugu zake wakimtafuta wakajua amekufa kweli, afu akazimika au akafa kwa pressure, mwisho wa siku, sio, unaelewa? Kwa mimi kwangu mimi nadhani zile kiki ambazo zina ukakasi ndo kama hizo nazisema, tuachane nazo, tufanye zile ambazo hazitakuwa mbaya sana, hazitakuwa na madhara sana. Sio mbaya kufanya kuchangamsha changamsha, lakini zisiwe mbaya ambazo zinaenda kuleta picha mbaya kwenye jamii na tunaonekana kwamba wasanii pengine imefika hatua wasanii hatuaminiki. Yaani unaona sasa kwenye comment mtu fulani RP, yani watu wameandika RP, watu wanakuja kwenye comment ni mtu kafa kweli? Kwa hawa wasanii mwanangu hawa, ngoja tusikilizie siku mbili tatu. Sio, naelewa? Kumbuka ni mtu kafariki dunia. Sasa ikifikia hatua hiyo mpaka tunashindwa kuaminika kwa hatua hii, kwa level hiyo, maana yake ni kwamba tunaharibu game yetu wenyewe.
Sawa, bana, mimi nakushukuru. Pengine kuna wana ambao wamekumiss kweli kweli, wanasema at least bana tuachie hata album mbili basi mwaka huu. Tuzisikilize tu.
Mwaka huu kiukweli, kwa kwanza kabisa nina EP ambayo iko tayari. Anytime soon, anytime soon nataka kuachia ngoma 6 kwa wakati mmoja. Kaeni tayari.
Sawa, mimi nashukuru kwa time yako.